Hata vile Allah alivyosema kwenye mahala pengine, waliman khafa maqama rabbihi jannatani, yule atakayeogopa siku ya kwenda kukutana na Mola wake, kwa hiyo akajitayarisha akajiandaa, tunamwandalia jannatani, sio bustani mbili, wala si shamba mbili, wala sio pepo mbili. Maana na aya zinazofuata akasema dhawata afnani fihima ainani tajiriani, katumia mbili mbili kwa maana ya takthiri, ni vingi vitu, variety ya vitu. Kwa hiyo maana ya karataini atakthiri, hii inamaanisha wingi. Angalia mara nyingi, usichoke kuangalia mara moja au mara mbili tu. Bidalili kaulihi, kwa dalili ya kauli yake hapo mbele Allah alivyosema, ukishajituma mara nyingi kuangalia katika nia ya kutafuta kasoro, yanqalib ilaika albasaru khasian wa huwa hasir, jicho lako litarudi likiwa limechoka tu, limeghumiwa, limeemewa, limeshindwa kupata kile ambacho lilijitahidi kukitafuta. Wa huwa dalilun ala kathrati nadhari, maneno haya yaliyo kapamba kwa kutumia kitu gani? An-nujumi zahira walkawakibi satia, kuna nyota zinazopendeza ambazo zimeenea kwenye eneo lote la anga juu. Watu wa mashariki, wa magharibi, wa kusini, wa kaskazini, kila wanaoangalia juu yao wanaona tu kumepambika vizuri. Walaqad zayyana samaa dunya bimasabiha. Allam, hiyo lam baada ya wau, walaqad, allamu lamul qasam, lamu hiyo ni lamu ya kiapo, na kazi yake taakidul kalam, ni kwamba hayo maneno yanazungumzwa hapo uyape uzito unaostahiki. Na neno qad litahqiqi, kwenye lugha huwekwa hilo neno, maana yake huo ndio uhakika na si vinginevyo. Hakikisha kwamba Allah amepamba eneo la juu. Wal maana, na maana ya hayo maneno au hilo neno, wallahi laqad zayyana samaa alqaribata minkum, wallahi tumelipamba eneo la juu ya karibu yenu, au eneo lililo chini ya mbingu ya karibu na ardhi. Mbingu ya kwanza ukitoka ardhini, eneo lake hapa tumelipamba. Ayuha nasu, enyi watu, tumekupambieni eneo lenu, bikawakibin mudhiatin satiatin, kwa kuliweka nyota nyingi ambazo zinatoa mwanga, nuru, na zimeenea kwenye anga yote kutoka hapo mlipo. Hiya samaul ula, akisema samau dunia anakusudia ni hii mbingu ya kwanza kutoka hapa tulipo. Aqraba samawati ila al-ardi, ile mbingu ambayo ndiyo iliyo karibu na ardhi yetu. Hizo nyingine ndo zitakuwa ziko baada ya hiyo. Kwa hiyo hii mbingu ya kwanza ukitoka kwenye ardhi yetu, eneo lake chini hapa ndo limepambwa. Qala almufassiruna, wamesema wanawachuoni wa tafsiri, summiyatil kawakibu masabiha, nyota zimeitwa taa, zimeitwa masabih liidaatiha billaili idaata siraja au idaata siraji. Wakati wa usiku nyota huwa zinatupa mwangaza kama taa vile inavyotoa mwangaza. Kwa zimeitwa misbah kwa sababu hakuna jua, hakuna mwezi, duniani petu panakuwa na mwanga tukaweza kuonaona kidogo kwa sababu ya msaada wa nuru inayopatikana kwenye hizo nyota, ndio zimeitwa taa. Hata miji ukiruka kwa ndege huko juu, hujafika unakokwenda, unajua hapa kuna mji hapa, sababu unaona ule taa za mjini. Ndio? Baharini pia watu wanapita baharini huko, wanasema hii hapa Mombasa hii.
Kwa zile taa za mjini Mombasa, sema hii bongo hii, wanapita huko deep sea, lakini wanaona. Kwa hiyo zinaitwa nyota taa kwa sababu ya kutoa mwanga, zinang'ara. Tumepamba mbingu ya kwanza kwa nyota, na ni kama ile aya niliyoisema ya Suratu Safati, walaqad zayyana samaa dunya bizinatin alkawakib, tumeipamba mbingu iliyo karibu nanyi kwa pambo la mataa ambayo ni nyota. Kwa maana hiyo vitu vyote tunavyoweza kuviona kwa kutumia macho yetu matupu au kwa kutumia viona mbali viko chini ya mbingu ya kwanza. Ndani ya mbingu hata tukitumia viona mbali hatuwezi kuona, hatuwezi kuona. Waja'alnaha rujuman lishayatin, na tumelijalia eneo hilo kuliwekea vimondo. Rujuman ni vimondo, na vimondo vimewekwa lishayatin, kwa ajili ya mashaitani. Tulisoma Suratul Jinni na tukakuta statement inasema wa anna lamasna samaa, sisi majini tulikuwa tunaenda mbinguni. Wako wengine wana uwezo mkubwa, wanaenda mbinguni. Ni viumbe ambao Allah kawapa aina yao ya maumbile na tabia ambazo sisi hatuna. Kama malaika wanaenda wanarudi, wanaenda wanarudi. Na majini wako wenye uwezo kama huo, walikuwa wanaenda wanarudi zamani. Lakini wakaja wakashangazwa kipindi hiki, fawajadnaha muliat harasan shadidan wa shuhuba, tumekuta eneo la juu hapo muliat, limejazwa harasan shadida, walinzi wakali, wa shuhuba, na wana silaha za hizo shihab, shuhuba. Hizo shuhuba ndo rujumu, vimondo. Akirembewa kesha, hakuna ku lose target. Wanaotumia hivyo vifaa weledi navyo. Wajaalnaha, tumeijalia mbingu ya kwanza, eneo la chini ya mbingu ya kwanza, rujuma, lina vimondo, lishayatini, kwa ajili ya kuwadhibiti mashaitani. Na mashaitani huwa ni viumbe wabaya tu, na neno hili linatumika kwa binadamu na kwa majini. Ndo thakalaini, watahiniwa wawili, ndio wanaofanya dhambi na thawabu. Kiyama kimeandaliwa kwa ajili yao, na kwa ajili yao ndo pamewekwa pepo na moto, binadamu na majini. Kwa hiyo na huu shetani una apply kwa viumbe hawa wawili, na hilo limethibiti pia kwenye Qur'ani, kwenye sura ya 6 Allah aliposema shayatinul insi wal jinni, shayatinal insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura, mashetani wa kibinadamu na mashetani wa kijini wana aina ya mawasiliano na urafiki, wanapeana maagizo ya udanganyifu baadhi yao kwa wengine. Kuna wanadamu wanaowatumia majini na kuna majini wanaowatumia wanadamu. Kwa hiyo wanatumikishana, wana mambo yao wenyewe, wanapeana maagizo. Kwa hiyo pamewekwa ulinzi kwa ajili ya mashetani. Shetani huwa ni kiumbe mbaya tu yoyote yule, yuko nje ya maadili, haheshimu maamuzi ya muumba wake. Kwa hiyo mashetani wamedhibitiwa, hawawezi kufanya mambo ambayo hayatakiwi wafanye huko kwenye ulimwengu mwingine. Waja'alna laha, waja'alnaha maana waja'alna laha, tumejalia kwenye eneo hili lililo chini ya mbingu ya kwanza, faidatun ukhra, tumeweka faida nyingine pamoja na hizo nyota, pamoja na hilo pambo la nyota, tumejalia eneo hili kuweka faida nyingine. Wa hiya rajmun, tumeweka rujumu, vimondo.
Ndo makombora ya huko hayo. Rajmu aadaikum shayatin, tumeweka vimondo kwa ajili ya wale maadui zenu nyinyi mashaitani. Alladhina yastariquna sam'a, ambao huwa wanakwenda mbinguni kusikiliza umbea. Mbinguni nako kuna viumbe huwa wanakaa katika vikao vyao wakazungumza mambo wakatekeleza walioagizwa. Na yumkin kuna wengine katika hao mashetani wanajua lugha zinazozungumzwa huko. Kwa hiyo wakija hapa duniani wanaongeza na ya kwao, wanatumia zile taarifa walizozipata vibaya. Yastariquna sam'a, wanakwenda kuiba taarifa. Qala Qatadatun, Qatada amesema khalaqa Allahu ta'ala an-nujuma thalatha. Sisi tukikaa hapa ardhini juu tunaona kuna nyota tu, lakini Qatada anasema Allah ameumba hizi nyota ziko za namna tatu. Khalaqa Allahu, ameumba Allah Taala mtukufu an-nujuma thalatha, kaumba nyota za aina tatu. Aina ya kwanza ya nyota zinatul lisamai, ni pambo tu la hilo eneo la juu huko angani. Ziko nyota kwa ajili ya pambo. Hata majumbani kwetu tunaweka formation nzuri ya taa, pambo zinapendeza, za chumbani, za ukumbini, za wapi, corridor, security lights nje, zinawekwa kwa mpangilio ambao mtu kwa mbali anaona hapa jamaa kajenga. Kwa hiyo pambo. Warujuma lishayatin, aina ya pili ya nyota ni vimondo kwa ajili ya mashetani. Na aina ya tatu wa alamatin yahtadi biha fil barri wal bahri, ni nyota zilizowekwa kwa ajili ya alama, wanazitumia watu hapa ardhini ili kuongokewa na safari zao za nchi kavu na baharini. Kwa hiyo kuna nyota ziko stationary, ingawaje kwamba zinatembea lakini hazipotezi location yake. Kwa mfano hapa sisi ndo tuko Afrika ya Mashariki, tunaweza tukaiona Procyon na Kenopa, lakini na watu walioko huko magharibi ya dunia wanaiona Procyon na Canopus. Wanajua formation ya nyota hizi lazima moja inakaa kusini, moja inakaa kaskazini. Sasa mimi msafiri niko baharini huko, tushapigwa na dhoruba. Siku hizi kuna mambo ya umeme, UPS na nini, imezimika. Hivi vitu vya kimaumbile vinasaidia sana. Meli imefeli, generator zimezimika, umeme hamna, basi unatumia hizo alama za kimaumbile kama alivyosema Allah kwenye sura ya 16, Suratu An-Nahli, wa alamatin wa binajmi hum yahtadun. Kaita najmi, nujum ni nyota, lakini kuna nyota hizo kwa ajili ya hidaya. Alamatin yahtadi biha annasu fil barri wal bahri, katuwekea alama Allah huko juu, watu wanazitumia kwenye safari zao za usiku, za nchi kavu kwenye majangwa, na za baharini kwenye bahari. Na siku hizi ndo kuna usafiri wa anga, hata air navigation, air navigators pia wanatumia ikibidi mwongozo wa hizo nyota. Kwa hiyo nyota ziko za aina tatu kwa mujibu wa huyu Sheikh Katada, anasema kuna nyota ambazo zipo kama ni pambo, tunavutiwa sana tukiziona tukikaa kwa huko chini, na nyota rujuma lishayatin zimewekwa kwa ajili ya kuwadhibiti mashetani, ni silaha hizo, vimondo. Na kuna nyota alamatun zimewekwa kwa ajili ya alama, yahtadi biha nasu fil barri wal bahri, watu wanaongokewa na safari zao kwa kutumia nyota hizo kwenye safari za nchi kavu na safari za baharini. Waqala al-Khazin, Na mwanachuoni mwingine Khazini amesema, fa in qila, ikiwa patasemwa, ikiwa pataulizwa, kaifa takunu zinatun lisamai, inakuwaje nyota ziwe ni pambo kwa ajili ya mbingu? Vipi nyota huwa pambo kwa ajili ya mbingu? Warujuman lishayatin, halafu pia nyota ziwe ni vimondo kwa ajili ya mashaitani. Wa kaunuha zinatun yaktadhi baqauha, kule kuwa kwake ni pambo basi kunapelekea kuwa zibakie pale mahala zilipowekwa, lile pambo lisiondoke. Wa kaunuha rujuman, na kuwa kwake ni vimondo, yaktadhi zawaluha, yaktadhi zawaluha. Kama ni vimondo huwa vinalazimika viondoke, maana vinasafiri, kinatoka eneo kinaenda eneo jingine. Kaifa aljamu baina hataini alhalataini, sasa wewe utakusanyaje baina ya hizi hali mbili, baina ya nyota ambayo haiondoki pamoja na mzunguko wa ardhi, kwamba ardhi inazunguka, na pamoja na kwamba eneo la angani ni kubwa. Kwa nini nyota tunaziona kila siku zipo, na kwa nini hizi nyingine zinazoitwa rujum zinasafiri? Unaona hasa kimondo kimechomoka hapa kikaja kikatua huku. Zote ni nujumu, nyingine zinaenda, nyingine zimekaa tu. Akiuliza muulizaji, kaifa aljamu baina hataini alhalataini, utazihitaji jina moja nyota katika hali mbili hizi tofauti, zinazosafiri na zisizosafiri? Faljawabu, Shekhe anasema jawabu ya suala hilo, annahu laisa almuradu annahum, annahu laisa almuradu bi annahum yurmauna bi ajrami alkawakib, muradi wake na makusudio yake sio kwamba wale mashetani huwa wanapigwa kwa hizi nyota zenyewe kubwa. Kama uone jua limeng'oka siku moja, jua pale kachukuliwa akapigiwa jini. Sio muradi wake, kwa sababu kila kilichoko juu kinaitwa kaukabu, generally zinaitwa kawakib, au kwa jina lililotumika humu masabiha, kwa sababu zinang'ara. Sasa sio kila iliyoko huko inatumika kwa matumizi mamoja hayo, kwa sababu kila nyota inaweza ikawa rujumu, au kila nyota inaweza kuwa misbah, au kila nyota inaweza ikawa zina. Sio maana hiyo, bali yajuzu an tanfasila min alkawakibi ashalata wa turma ashayatin, inajuzu ukatofautisha mtazamo kwenye nyota fulani, nyota husika inawezekana pakachukuliwa muonzi mmoja tu au kitu kidogo tu kikaripuliwa kutoka hapo ilipo nyota, waturma shayatin, wakarembewa mashaitani. Bunduki ni kubwa na mara zote huwa anayo mwenyewe, lakini kinachotoka mle kikamdhuru mtu ni risasi ambazo zinabadilishwa mara kwa mara. Sio bunduki lote lile huchukuliwa akapigwa nalo mtu. Na rocket nayo vile vile, kuna kitu tu kinawekwa mle, kombora likafyatuliwa hilo likatoka, roketi ikabaki vile vile kama ilivyo. Kwa hiyo anasema sio kwamba kila unachokiona ukahesabu ile nyota ile nyota, vingine vinakuwa ni vitu vidogo kutoka kwenye hiyo nyota husika, kimetolewa kwa lengo maalum kwa kazi ya mara moja, na nyota yenyewe ikabakia pale pale. Shetani kapigwa, na kilichompiga ndo kishampiga, na kile kilichokuwa sababu ya kupigwa shetani bado kinaendelea kubaki. Hivyo ndo anavyosema Sheikh. Yajuzu an yanfasila min alkawakib, inajuzu kutoka kitu kutoka kwenye nyota, shalatan, ambao ni ule mwale kama tunavyoona yale, panatoka kimondo mpaka kama shindano imeanguka chini unaiona usiku wa kiza.
Mwale ule wa turma ashayatin, ule ndo anarembewa shaitani, bitilka shala, kwa ule mwale tu. Wa hiya shahab au shuhub, hizo ndo zinaitwa shihab au ndo rujum. Wa mithluha, na mfano wake, kamithli qabsin yukhadhu minan nari wa hiya ala haliha, mfano wake ni kama mfano wa cheche ambayo huwa inatoka kwenye moto na inaonekana ni moto, inang'ara kama moto vile vile. Kwa hiyo kinatoka kitu kwenye kitu kikafanya kazi, na kile kitu chenyewe cha asili kikabaki kama kilivyo, wala hakijapungua jambo. Aqulu wa yuayiduhu qawluhu ta'ala, mimi nasema hivyo maneno yangu hayo, lakini pia yana msaada kwenye aya ambayo ni kauli ya Allah alivyosema, illa man khatifa alkhatfata faatba'ahu shihabun thaqib, kwenye ile suratu Safat. Kuna ulinzi umewekwa kwa ajili ya mashaitani ili wasiende tena kusikiliza umbea ule walokuwa wamezoea kwenda kusikiliza. Anayefanya ukorofi akapenya penya kwa kutaka akasikilize tu, basi kimondo kinamfuata. Illa man khatifa alkhatfa, yule mkorofi anayeng'ang'ania tu akasikilize ambacho hatakiwi kusikiliza, fa atba'ahu shihabun thaqib, anarembewa kwa hicho kimondo kinachong'ara. Faala hadha, basi kwa maana hii, alkawakib la yurjamu biha, zile nyota zenyewe kama nyota hazitumiwi kama vimondo zikarembewa, zinabaki katika sehemu zake kama kawaida. Wa innama yakunu rajmu bishuhubi, hizo rujum huwa inatoka tu miale fulani kwenye hizo nyota fulani. Vitu vimeandaliwa, watu wanasafiri na madege yao makubwa makubwa kama Air Force One, ndege ya rais wa Marekani, lakini ile ina kila kitu. Ile ni kambi ya jeshi, ile ni ndege ya vita, ile ni kila kitu. Watu wenye pesa wamejitengenezea wenyewe, na ndege inasafirisha tu watu na mizigo kama kawaida, lakini kila kitu kimewekwa mle. Kwa hiyo na huko juu Allah kafanya vitu kwa utaalamu wa hali ya juu kama anavyosema. Peleleza uangalie kama utakuta kasoro kwenye kazi alizofanya Rahman, huwezi kugundua kasoro. Wa a'tadna lahum adhaba sa'ir, na hao tunaowasukuma kwa vimondo hapa duniani, akhira tumeshawaandalia adhabu ya moto. Wa a'tadna lahum, na tumewaandalia, tumeandaa kwa ajili yao adhaba sa'ir, adhabu ya moto. Wa hayyana wa a'dadna, tumeandaa tumetayarisha lishayatin, kwa ajili ya mashaitani, fil akhira, kwenye maisha ya akhira, baada liihraqi bishuhubi fi dunya, baada ya kule kuchomwa kwa hiyo miale ya vimondo hapa duniani, tumewaandalia aladhab almustair, adhabu ya kuunguzwa motoni. Hata wanadamu nao ukisikia wameangamizwa watu wa Adi, wa Thamud, Firaun, qaumu Luti, ashabul aika, sio kwamba kwa sababu washaangamizwa duniani ndio yamekwisha, na akhera wanakwenda motoni. Kwa hiyo adhabu za huko ni kwa ajili ya binadamu na majini, ndio mashetani hao wanaokosea wote ni mashetani. Na hiyo sair huwa narul muqada, ni moto uliokolezwa ukakolea sawa sawa. Walilladhina kafaru birabbihim, na kwa wale ambao wamemkufuru muumba wao, hata kama hawakuitwa mashetani, lakini wamekufuru binadamu na majini. Walilladhina kafaru birabbihim, na pia tumeandaa kwa wale viumbe ambao wanamkufuru muumba wao. Muumba wao kawaelekeza waende huku, wamekataa wakaenda huku. Wameandaliwa wale watu wote wanaoishi kinyume na dini na mpangilio wa Allah, adhaba jahannam, adhabu ya moto wa jahannam. Wa bi'sal masir, na mtu kuondoka duniani baada ya maisha aliyoishi akaambiwa maisha yako ya milele ni kwenye moto wa jahannam, hayo ni mabaya sana.
Hapa duniani ni safari tu unapita, masir ni kule unakoendea. Sasa mtu kuja hapa mahala pa kuchuma, kujitafutia vya kwenda kutumia huko, asichume chochote huko anakofikia akafikia pabaya, hana nyumba, hana chakula. Ama hayo ni marejeo mabaya sana. Kipindi cha kutafuta ndo hiki kapewa, kakimisuse, hakuchatayarisha chochote. Sasa anarudi vibaya, hana mwenyeji, hana gharama za matumizi, hana pa kufikia, hana pa kulala, anarudi vibaya. Walilladhina kafaru birabbihim, wale wote ambao wameletewa maagizo kutoka kwa Mola wao wakayakataa, waliokufuru kuyakufuru maamuzi, maagizo ya muumba wao, adhabu jahannam, wameandaliwa adhabu ya jahannam. Wa bi'sal masiru, na ni mwisho mbaya mtu kuishia huo. Kaishi duniani, baada ya kuondoka anaenda motoni. Walilkafirina birabbihim, na pameandaliwa kwa viumbe wanaomkufuru muumba wao adhabu jahannama aidan, imeandaliwa adhabu ya moto wa jahannama pia. Hata kama duniani waliangamizwa, waliadhibiwa adhabu mbaya, lakini bado hawajamalizana na muumba wao, wameandaliwa na akhira adhabu ya jahannama pia. Falaisa aladhabu mukhtassan bishayatin, adhabu ya Allah haikuwekwa mahsusi kwa ajili ya mashetani peke yao, bal huwa likulli kafirin billahi, adhabu ya Allah ya akhira ipo kwa kila atakayekataa mpango kazi wa Allah. Likulli kafirin billahi, kila mtu aliyemkufuru Allah anaenda kwenye maisha magumu ya adhabu. Minal insi wal jinni, awe binadamu awe jini. Uliambia usichanganye dini na siasa, ukaona ni vitu viwili tofauti, ukachagua siasa. Basi we ishi na siasa yako mpaka muda uishi, halafu wakuzike jamaa zako kwa heshima zao zote za chama na serikali, halafu uone kama ndo umeshinda. Uthibitisho wa kwamba we ulikuwa sio Muislamu, umeikataa dini na mpaka umezikwa nje ya mila ya dini. Kwa hiyo unakokwenda hakuna ishara njema. Walilladhina kafaru birabbihim, na pameandaliwa kwa wale viumbe wanaoishi katika kukufuru mipango, maelekezo, mwongozo wa muumba wao, jahannam, adhabu jahannam, adhabu ya moto wa jahannam. Walilkafirina birabbihim, na pameandaliwa pia kwa wale ambao ni wenye kumkufuru muumba wao adhabu jahannama aidan, pia na wao wameandaliwa adhabu ya jahannam. Falaisa aladhabu mukhtassan bishayatin, adhabu ya Allah haikuwekwa mahsusi kwa mashetani peke yao, bal huwa likulli kafirin billahi min alinsi waljinni, lakini adhabu ya Allah ya akhira imeandaliwa kwa kila aliyekwenda tofauti na mpango wa Allah katika binadamu na jini. Wa bi'sal masiru, na mtu kuishi duniani mpaka muda ukesha, halafu akaondoka anaenda motoni. Hayo ni marejeo mabaya. Bi'satin naru marji'an, moto, mtu kwenda motoni ni marejeo mabaya sana, karejea vibaya, karejea kwa Mola wake vibaya. Bi'satin naru marji'an wa masiran lilkafirin, moto ni marejeo mabaya mno na ni mafikio mabaya sana kwa watu walioishi maisha ya kupingana na maamuzi ya muumba wao, makafiri. Thumma wasafa taala jahannam, halafu aya zinazofuata Allah anaisifu hiyo jahannam yenyewe. Jahannamu ikoje? Wama fiha min aladhabi wal ahwali wal aghlali, si moto tu basi ukawa ni moto, hapana. Ameisifu jahannam kama moto, wama fiha, akaelezea na yaliyomo ndani ya huo moto, min aladhabi, moto wenyewe ni adhabu, lakini ndani ya moto mna na adhabu nyingine ndogo ndogo. Wal ahwali, na kuna mambo ya kutisha yameandaliwa humo motoni. Wal aghlali, na kuna vifungo, mtu anafungwa akiwa yuko motoni. Uko motoni lakini umefungwa. Faqala, Allah akasema, idha ulqu fiha, wale makafiri Walioishi duniani hali ya kuwa wameikataa dini, hawakuishi kidini. Na dini ni utaratibu wa Mola Muumba, vile alivyotaka we hukutaka. Anasema Allah katika kusifu watu hawa, idha ulqu fiha, wale makafiri wanaostahiki kuishi motoni watakapotiwa mle motoni, sami'u laha shahiqan, kila wakitiwa mle motoni moto unasikika unazidi kuvuma, unatoa sauti. Nitoe mfano hivi, umekaa nyumbani, upita sokoni ukanunua samaki wako wa changu, ukasema hawa nataka ni wakaange, ukaweka mafuta kwenye karai, frying pan, halafu ukayaweka jikoni ukayachemsha, na ile mafuta yawe safi, hayajaingia maji, yapige moto mpaka yakolee. Unayasikia kunguruma? Hayangurumi. Lakini mtie samaki yule mmoja chap, si unapata sauti tofauti. Ongeza na mwingine, kadiri ukiwaongeza unasikia ile shwa, ndio eh? Hasa na moto kama moto huko ushakolezwa, umekolea, lakini kila likitiwa kundi la watu, sauti ya ule moto inabadilika, unasikika unanguruma. Ndio hii anachozungumza Allah hapo, idha ulqu fiha, watu wakitupwa umo motoni, idha qudhifu wa turihu fi jahannama, wanaporembewa na kutupwa watu kwenye huo moto wa jahannam. Maana hawaambiwi waingie kwa hiari yao wakaingia, wanarembewa tu. Ndo kama mfano huu wa kumchukua samaki ukamtoa kwenye ulipomtayarisha kwenye viungo ukamtumbukiza kwenye mafuta. Kwa hiyo watu wakitumbukizwa umo motoni, kama yutrahu lhatabu fi nnari alazima, kama watu wanavotupa kuni kwenye moto mkubwa. Watanuri tu wa kupokea mikate, angalia, unakatwa mzigo huko, alafu mtu si anatumbukiza tu mle, au unaupeleka ule ukuni mwenyewe mpaka kule ndani jikoni. Unaona? Kwa hiyo unaurembea tu ule. Kwa hiyo kila ukirembea yale magogo, moto unazidi kuwaka. Kwa hiyo na watu wakitiwa humo motoni kama zinavotiwa kuni kwenye moto mkubwa, samiu laha shahiqan, ule mvumo wake, mgurumo wake unakuwa unazidi kusikika, unaongezeka kadiri watu wakiingizwa zaidi, na mvumo wa moto unaongezeka. Samiu, watasikia wenye kusikia. Samiu li jahannama, watasikia wenye kusikia kutoka kwenye hiyo jahannam, sautan munkiran fadia, sauti mbaya inayochukiza. Yani moto utakuwa unavuma vibaya, ka sauti alhimari, kama sauti ya punda. Maana sauti ya punda ndo imesifiwa kuwa mbaya. Inna ankara alaswati la sautu alhamir. Katika dunia hii sauti mbaya zaidi ni sauti ya punda. Allah kaumba mwenyewe alafu yeye mwenyewe akatwambia katika sauti mbaya katika hii dunia sauti ya punda. Yeye mwenyewe ndo kamuumba punda, alafu akamsifu ana sauti mbaya. Umefahamu? Kwa hiyo moto nao utasikika una sauti mbaya kadiri watu wakiingizwa humo motoni. Lishiddati tawaqudiha wa ghilianiha, kwa sababu ya ule ukali wa kukolea kwake na vile vilivyotiwa humo kuwa vinapata moto, vimepashwa, sauti inaongezeka. Qala Ibn Abbas, amesema mwana wa chuoni sahaba huyu Abdullah ibn Abbas habrul Islami, shahiqun, neno hili shahiq li jahannam, kwa huu moto wa jahannam, inda ilqai lkufari fiha, pale wanapoingizwa makafiri kwenye huo moto, tashhaqu ilaihim shahqata albaghlata lilashir lishairi, moto unatoa sauti, na anasema sauti ya moto Inakuwa ni kama sauti ya ngamia pale anapopewa chakula. Kwa mfano, ngamia huwa ni mnyama anayestahimili njaa, anaweza kukaa muda mrefu hajala, lakini wakati anapohitaji ile kula, akipelekewa, basi kuna sauti fulani inasikika. Thumma, halafu, tazfaru zafratan la yabqa ahadun illa khafa. Watu wakitiwa motoni na ule moto ukatoa ile sauti yake, inakuja kusikika sauti fulani ya moto, kila mmoja anakuwa anaingiwa na oga. Sauti ya kutisha ni ya moto. Za watu ziko mbali, zimesimuliwa kwenye aya nyingine kama kwenye sura ya 11, lakini ule moto wenyewe una sauti yake mbaya sana ya kutisha. Kwa hiyo unatoa sauti kila ukiingiziwa watu. Na jengine, wahia tafur, ile nguvu yake ya kuwaka inazidi. Tafur, unaonekana kama unafurika au unafoka kwenye lile eneo ambalo umewekwa huo moto. Kama ulikuwa uko chini hauonekani, kila wakitiwa watu unazidi kuja juu, unafurika kwenye eneo ambalo umewekwa. Ndio hiyo tafur. Wahiya taghli bihim, unawachemsha moto wa Jahannam. Kama yaghli almirjal, kama kinavyotokota chungu. Kama ukisikia maji yako ya kupikia ugali yanachemka, basi na moto nao wakitiwa watu utawasikia wanachemka. Almirjal manake alqidri, ni chungu. Min shiddati alghadabi, moto huu utakuwa unatoa sauti mbaya. Min shiddati alghadabi, kwa sababu ya hasira kubwa. Una hasira. Waswahili husema nilikuwa nina usongo na watu hawa, leo nimewapata. Moto wenyewe nao unatamani hivi sasa hivi, unatamani, unaona unachelewa tu. Kwa hiyo siku ya hisabu utakuwa unaangalia pale, na tumeambiwa burrizatil jahimu lilghawin wa uzlifatil jannatu lilmuttaqin, pepo itakuwa karibu na wacha Mungu. Kila wanapokaa wacha Mungu pale maukifu tunahesabiwa, wanapoangalia huku wanaona mazingira ya pepo. Lakini watu wabaya makafiri, kila wanapokaa pale kwenye maukifu wanaona mazingira ya moto. Kwa hiyo moto una ghadhabu, unasema mbona nacheleweshewa hiyo huduma vipi? Kwa hiyo hasira yake ukipata haja yake, wale makafiri waliomuudhi Allah subhanahu wa ta'ala, ndio utakuwa unatoa hasira yake kwa ghadhabu zake, sauti mbaya inasikika. Wa min shiddati lahbi, na ile nguvu ya miako, flame zake zinavyojitokeza, sauti inasikika. Qala Mujahidun, Mujahidi amesema tafuru bihim kama yafuru alhubbi alqalili fi lmai alkathiri, ule moto vile ukifoka ukifurika kuja juu, unafurika na watu wanaonekana juu kama zinavyoonekana chembe za nafaka kwenye maji. Kwa mfano, kuna kunde zina wadudu, unaona, unataka kuzichuja zile mbovu uziweke mbali, upate nzima upike. Sasa ukitia kwenye maji, si unaona zile mbovu zenye matundu matundu zinaelea juu, nzima zinakuwa nzito zinaenda chini. Kwa hiyo unamwaga yale maji, yanatoka na yale makapi makapi, wadudu wadudu na zile mbovu mbovu. Sasa Jahannam nayo vile inavyochemka kule, basi wale watu waliotiwa mle wanaonekana zile ndimi, fire flames zinawabeba kama wanakuja juu hivi. Zile ndimi, moto ukifoka kama unapanda nao wale watu huku juu, lakini hakuna njia ya kuescape kwamba watoke wakimbie. Min shiddati alghadab, yote yani kwa sababu moto utakuwa na ghadhab, umekolezwa, umekolea sana. Takadu tamayazu min alghaidhi, takadu tamayazu ni sifa za moto. Unakaribia upambanuke na kile chombo ulichowekewa pale mahala ulipowekwa. Atamyiz ni kukipambanua kitu hichi na hichi ukaviweka tofauti, ni wasifu tu wa ule moto. Takadu tamayazu, Minal ghaizi, unaonekana kama unakaribia utoke pale ulipowekwa kwa sababu ya ukali wake. Huu pia mfano tunao hapa duniani. Ukipita kwa wale wachomeaji wa gas welding, si mnaijua ile nozzle ambapo pale gesi ndo inapotokea, anachukua kibiriti chake mwenyewe anaseti paf, ile flame, ule moto unaona kama umeanzia kwa huku, haukutoka pale kwenye chuma, si ndo? Ndio. Kwa ile ndo tamyizi, moto unauona kama unawakia kwa mbali, kwa sababu huku kwenye chuma kule kwenye nozzle kunatoka gesi. Sasa ile gesi kama unaona inaanza kuungua kwa huku mbali, na mwenyewe akirekebisha rekebisha, unaona hata rangi zinabadilika badilika za ule moto, unapata rangi tofauti tofauti kwa sababu ya ukali. Na Jahannam nayo ndo inawasifu kama huo, imekolezwa sana, ni kali. Ukali wake hata wale wanaoingizwa humo unaona kama wanafurika furika kwa kuja juu, na moto wenyewe utaona kama haukushika kwenye bezi kule, kama unataka kutoka uanzie kuwaka kwa juu. Ile yote ni taswira ya ukali wa ule moto, min alghaiz, kwa sababu ya ukali, moto mkali. Takadu jahannam tataqatta wa tanfasil ba'daha min ba'din, moto wa jahannam unakaribia ukatike pale ulipowekwa, kwenye sosi yake pale unapoanzia kuwaka, unakaribia kama ung'oke hivi, kama unaona portion ya moto itatoka sasa hivi iondoke kwenye mahala pake. Min shiddati ghaidhiha wa hanqiha ala a'dai llahi. Sura hii itaonekana kutokana na ukali wa moto ule na ghaidh, chuki yake dhidi ya hawa maadui wa Allah. Kullama ulqiya fiha faujun, kila likitumbukizwa humo motoni kundi la wahusika. Allah atuhifadhi sisi tusiwe miongoni mwao. Kullama ulqiya fiha faujun, kila likitupwa kundi la watu humo motoni, saalahum khazanatuha, wale watunzaji wa moto, malaika wa motoni, huwa wanawauliza wanaotiwa motoni. Kama ni jela, basi askari jela wanawauliza wale mahabusu wanaokuja jela, haya tena umeyakoroga, umefanya nini huko? Umeua? Naona eh? Kwa hiyo watu wanaoingizwa motoni, wale malaika wa motoni huwa wanawauliza, kila wakiletwa wanawauliza, alam yatikum nadhirun, nyinyi mbona mmekuja kwa wingi huku binadamu na akili zenu? Kwa nini mmeambiwa habari ya moto alafu bado mmekuja tu? Alam yatikum nadhirun, huko duniani hakukujieni mtume nyinyi? Hamkuonywa taarifa za makazi haya? Hamjui kilichoandaliwa huku? Qalu bala, watasema kaja bwana mtume, muonyaji kaja, taarifa hizi tulizisikia, tuliambiwa, lakini fakadhabna, tulikadhibisha, tuliona si kweli, tukakataa kata kata, tukaambia nyie waongo. Wakulna, na tulisema, ma nazzala Allahu min shay, nyie ni waongo, si mtume chochote. Allah hawezi kutafuta ujumbe wake akakupa wewe. Wewe tunakujua umezaliwa pale bondeni bwana, wewe ndio uwe mtume wa Mungu. Lakini mtume kaja, yote haya akatwambia, tukampinga. Qad jaana nadhirun, muonyaji kaja, fakadhabna, lakini tulimkadhibisha. Wa qulna ma nazzala Allahu min shay, na tukamwambia Allah hajateremsha chochote, wewe hujaletewa chochote, muongo. In antum illa fi dalalin kabir, nyinyi ni watu mlio katika upotevu wa wazi. Yani mitume wa zama tofauti walijibiwa hivyo na watu wao. Kwa hiyo wale wanaoingia motoni wakiulizwa watakiri kweli taarifa hizi tuliletewa, lakini yule aliotuletea hatukumwamini, tulimsuta, tulimpinga, alafu yeye ndo tukamwambia akapotea, kumbe tumepotea sie. Ni taarifa za moto hizo. Kullama ulqiya fiha faujun, ay kullama turiha fiha jama'atun min alkafarati, kila likitupwa kundi la makafiri mle motoni, saalahum khazanatuha, Wale watunzaji wa moto huwa wanawauliza wanaotiwa motoni. Yani saalatuhumul malaikatu almuwakkaluna ala jahannam, wale malaika waliowakilishwa kutunza jahannam huwa wanawauliza watu makafiri wanaoingizwa motoni. Wahumu zabania, hawa watunzaji wa moto wa jahannam wanaitwa zabania, ndo malaika wafanyakazi wa motoni. Wanawauliza wanaotiwa motoni sualu taubikhin wa taqri'in, swali sio la kwamba hawajui hivyo, wanawauliza suala la kuwakejeli, kuwabeza. Nyie wapumbavu sana nyinyi, hamkutumia akili zenu hata kidogo, ndo maana yake. Maka anamuuliza suala, jawabu yake anayo. Alam yatikum nadhirun, kwa nini mmekuja kwa wingi nyinyi, hajakujieni muonyaji yoyote? Ai, alam yatikum rasulun, zama ulipoishi wewe uko duniani hakukujia mtume? Hukupata taarifa za mtume aliyewahubiria watu taarifa za huku akhera? Yundhirukum, akakuonyeni, wayukhawifukum, akakukhofisheni, min hadha alyaumi rahib, na adhabu za siku hii ya kutisha. Mambo haya hamkusimliwa huko duniani. Qala almufassirun, wanasema wanawachuoni wa tafsiri, wa hadha sualu ziyadatu lahum fil ilam, suala hili watakapoulizwa makafiri wanaoingizwa motoni inakuwa ni sehemu ya adhabu, ni sehemu ya kuwapa uchungu, maumivu. Yani ukiambiwa unaulizwa suala ambalo jawabu yake linaonyesha ni uzembe wako, utajutia ule uzembe wako na utapata maumivu makubwa kwa jinsi ulivyofanya uzembe. Halafu unaambiwa hapa unapoenda ndo umefika, hamna kutoka hapa. Huhesabu namba hapa kwamba labda baada ya miaka 5 ndo unatoka hapa, ndo makazi yako uliojichagulia. Sasa suala hili inakuwa ni sehemu ya kumzidishia mtu uchungu tu na maumivu, maana halimsaidii kitu. Lakini akifikiri kweli, mimi nilikuwa ninamtukana fulani, nishahi kumpiga mawe yule anaitwa mtume, nilimfanyia hivi na hivi na hivi, kumbe alichokuwa ananiambia kwa manufaa yangu mwenyewe. Sasa unakumbushwa kwa kuulizwa suala ambalo jawabu yake wala haikusaidii chochote zaidi ya kupata maumivu tu, majuto, masikitiko. Kwa hiyo unaulizwa suala la kuwazidishia machungu, liyazdadu hasratan fawqa hasratihim, ili wazidi kusikitika, kuzisikitikia nafsi zao baada ya hapo walipojisikitikia. Wa adhaban fawqa adhabihim, na suala hili kwao litakuwa ni adhabu juu ya adhabu hiyo ambayo wamewekewa. Suala lenyewe kwao litakuwa ni adhabu. Na unaweza ukaulizwa suala alafu likakutoa machozi wewe mwenyewe, ndo hili. Qalu, watakapoulizwa suala hilo watajibu bala, kweli bwana, walikuja. Maana hata mifano yetu ya hapa duniani, ukiwa jela unakuwa maridhia, unaulizwa maswala na unajibu hivi hivi tu mwenyewe. Ah, kweli bwana, niliiba. Uliiba eh. Sasa unaona wizi ni kazi nzuri eh. Tuseme hicho kitu kilikuwa chako wewe, aje mtu akuibie, ungefurahi? Ah, nisingefurahi. Ah, basi twende huko. Sio kwamba akikuuliza maswali atakuonea huruma hivyo askari jela. Ah, hakuonei huruma. Ndio utakuwa mwenyewe una ushahidi wa kukiri, na siku zote atakuita kwa jina lako la kitu kilichokupelekea jela. We mbakaji we. Sasa kila siku unaitwa mbakaji. Ha, huyo ana kesi gani? Ah, kesi ya kichupi huyo. Maana kichupi ni ile kesi za udhalilishaji. Ndio jina lako unaitwa. Sasa haikujengei heshima. Sasa na huku unaulizwa swala kama hizo. Hilo. Qalu, watasema bala, ni kweli walitujia mitume na walikuwa wana wafuasi wao, masahaba wao, walijitahidi kutufikishia ujumbe. Qad jaana nadhirun, kwa hakika walitujia waonyaji, alifika kwetu mwonyaji. Fakadhabna, lakini tulimkadhibisha. Mtu mwenyewe anakiri, kaja nikamkadhibisha, nimemkataa. Ashaambia hii ndo faida ya kumkataa mtume au kukadhibisha aya ya Mola wako aliyekuumba. Hii ndo faida yake.
Ai ajabu, naam. Watu wa motoni wakiulizwa haikufika taarifa, watajibu imefika taarifa. Laqad jaana rasulun mundhirun, alitujia mtume akatuonya, mtume muonyaji. Watala alaina ayati llahi, na alijitahidi kutusomea aya za Allah mola wetu. Walakinana kadhabnahu, lakini tulimkadhibisha sisi huyo mtume. Wa ankarna risalatahu, na tukambishia kuwa yeye sio mtume, utume wake tukaukanusha. Aya tulizikataa na utume wake tukaukanusha, tukasema wewe sio mtume. Wa qulna, na tukasema ma anzalallahu min shay, Allah hajateremsha chochote. Mtume anasema nimetumwa nikufikishieni, msifanye hivi kwa salama yenu. Wataambia muongo, Allah Mola muumba tunamjua, lakini hamchagui mtu kama wewe akamtuma maneno kama haya. Kwa hiyo watu hawaangalii uzito wa ujumbe uliofikishwa, wanamuangalia mfikishaji. Atakuwa huyu bwana, atakuwa huyu. Basi wanafanya wanavyotaka, wanamsemesha wanavyotaka, wanamfanyia wanavyotaka, alafu siku yoyote wanaenda kukiri kweli kaja, lakini tukafanya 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 tukafanya. Wakulna, na tukasema, imanan fi takdhibi, kwa kule kung'ang'ania kumkadhibisha kwetu tulisema. Watamadian fi nakiri, na tulikuwa tumejikita katika kumkataa. Katika kujikita kumkataa tulisema ma anzalallahu shay'a, Allah hajateremsha chochote. Kwa hiyo aya zote za Qur'ani zinasomwa, mtu haelewi kitu, anamtazama msomaji, huyu mtu hapo anajipia gani kwangu mimi? Mimi mtukufu kuliko yeye, hanaambii kitu. Kwa hiyo hazingatii kitu, hafahamu kitu, hafuati kitu, anaenda kukiri huko. Kaja nikamkadhibisha na nikamwambia kwamba Allah hajateremsha chochote kumteremshia binadamu. Min alwahi, katika wahi, ma anzala Allahu shay'an min alwahi ala ahadin, Allah hajateremsha wahi akampa binadamu yoyote. Wewe tunakujua na nasabu yako, muongo mkubwa. Tukamkataa. Qala Razi, Imam Fakhru Razi amesema hadha i'tirafu minhum biadlillahi, maneno haya watakayoulizwa watu motoni na wakanyoosha maelezo katika kujibu, haya yanakuwa ni maelezo ya kukiri kosa walilolifanya, na itafanyika hivyo kwa uadilifu wa Allah. Hawana jawabu nyingine ya kujibu zaidi wajibu ukweli tu. Allah atawafanya wawe hivyo. Wa iqrarin bi anna Allaha azaha alalihim bib'athati rusuli lkiram, swali watakaloulizwa na jawabu watakazojibu ni kukiri kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kawakatia nyudhuru. Hawana hoja yoyote watakayoitumia kujitetea kwa Allah. Wenyewe wanakiri mjumbe kaja. Yote haya alituambia sisi, tulimpinga na tukakanusha kwamba Allah hajateremsha chochote kwa mwanadamu yoyote. Kwa hiyo maamuzi yaliyotoa Allah yuko sawa, hajawadhulumu, hajawaonea. Walakinnahum kadhabu rusula, lakini watu wenyewe ndo waliwakadhibisha mitume, hawakuyafuata yale ambayo mitume wamekuja nayo. Waqalu, na wakasema, ma nazzala Allahu min shay, Allah hajateremsha kitu. Wanamuona huyu binadamu huyu anajikweza kusema anayoyasema ni ya Mungu, wakati Mungu hawezi kumfanya binadamu akawa ni mjumbe wake kwa wenziwe. Tena tukawaambia, in antum illa fi dalalin kabir, nyinyi mnaodai utume mko katika upotevu mkubwa. In antum, hamkuwa nyinyi, illa fi dalalin kabir. Yani haya ni jawabu za watu wa motoni, wanawajibu malaika wa motoni Zabania. Tuliwaambia hivi sisi mitume, in antum illa fi dalalin kabir, nyinyi mnaodai utume mko katika upotevu mkubwa, mmepotea. Hadha min tatimati kalami lkufari. Hapa mwisho wa aya Ni katika kutimiza maneno wanayonukuliwa makafiri watakayoyasema huko motoni. Wamesema, ma antum ya ma'shara rusul, hamkuwa nyinyi enyi mitume, illa fi bu'din anil haqi, nyinyi mko mbali na ukweli, mko mbali na haki, wapotovu wakubwa, wa dhalalin wadihin amiqin, kitu mnachong'ang'ania huu ni upotevu wa wazi, tena upotevu uliobobea. Kutokana na muda, inshallah tuweke hapo, ijapo aya bado hazijamaliza maudhui yake, tutakuja kuendelea kesho inshallah. Narudia tena hapo tuliposoma leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alladhi khalaqa sab'a samawatin tibaqa, Allah ndiye ambaye ameumba mbingu saba zimepangiliwa moja baada ya nyingine. Ma tara fi khalqi rahmani min tafawut, ukichunguza aliyoyaumba Allah mwingi wa rehema huko juu, huwezi kugundua kasoro yoyote, huwezi kumkosoa. Na kama unataka kuthibitisha hilo, farji'il basara, angalia, rejesha macho yako uangalie. Hal tara min futurin, ulishapatapo kuona nyufa mbinguni kwamba zimechoka, zimezeeka, mbovu, zimedhoofika? Thumma rji'il basara karrataini, tena usiangalie mara moja, angalia mara mbili mbili, mara nyingi jitume kuangalia. Yanqalib ilaika albasaru khasian wa huwa hasir, jicho lako litarudi limechoka tu na limefeli, halikugundua kile ambacho lilikuwa linakitafuta. Walaqad zayyana samaa dunya bimasabiha, na kwa hakika tumeipamba mbingu iliyo karibu nanyi, mbingu ya kwanza kutoka ardhini tumeipamba kwa mataa. Wajaalnaha rujuma, halafu tukaijalia ina vimondo, lishayatini, kwa ajili ya kuwapiga mashaitani. Wa atadna lahum adhaba sair, na hawa mashaitani mbali na adhabu hiyo tumewaandalia akhira adhabu ya moto. Majini na wanadamu ndio walioandaliwa moto na pepo. Walilladhina kafaru birabbihim, na wale wote ambao wamemkufuru muumba wao, hawakutaka kufata mpango wa Mola muumba, dini ya Allah, wameishi kivingine. Wote watakaoondoka duniani wamemkufuru muumba wao, wameandaliwa adhabu jahannama, adhabu ya moto wa jahannam. Wa bi'sal masiru, na ni mwisho mbaya mtu kufikia kwenye moto wa jahannam. Idha ulqu fiha, wahusika watakapotupwa humo motoni, sami'u laha shahiqan, utasikika huo moto una sauti ya kuvuma, unanguruma. Wa hiya tafur, halafu unafurika pale ulipowekwa, unatokeza kwa juu, unafura, unafurika. Takadu tamayazu min alghaiz, muonekano wake kama unakaribia ung'oke pale ulipowekwa kwa sababu ya ukali wake. Kullama ulqiya fiha faujun, kila likitumbukizwa kundi la watu humo motoni, saalahum khazanatuha, wale watunzaji wa moto huwa wanawauliza wanaotiwa motoni, alam yaatikum nadhirun, nyinyi maisha mloishi duniani hajakuja muonyaji huko? Hakukujieni muonyaji? Bimaana mtu aliyewapa taarifa za akhera kwamba duniani ni mahala pa mpito na tumewekwa hapa kwa lengo maalum. Bwana, tumia wakati wako hapa kujiandaa na huko, chuma ukusanye, utafute ya kwenda kukufaa huko. Taarifa hizi wewe hazikukufikia? Qalu bala, watasema zilikuja bwana. Hiyo bala manake ehe, ndiyo kaja, sio ya kukataa hiyo. Qalu, watasema bala, kaja mwonyaji. Kad jaana nadhirun, kwa hakika mwonyaji katujia, katuhubiria. Fakadhabna, lakini aliyoyasema tulikadhibisha. Wakulna, na sikukadhibisha tu, tukasema ufedhuli, tukaongea utumbo. Kulna, tulisema ma nazzala Allahu min shay, Allah hajateremsha chochote kumteremshia binadamu. In antum illa fi dalalin kabir, hamkuwa nyinyi isipokuwa mko katika upotevu mkubwa tu, mmepotea. Tuweke hapo kwenye aya ya 9. Kesho tutakuja kuanzia aya ya 10 na kuendelea insha Allahu taala. Wa ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar waghfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.